الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. أحبابي في الله, tuko karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa tuko katika wakati wa istidad li shahri Ramadhan, tunajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imani yetu ni kwamba Ijumaa inayokuja ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, na siku inayofuatia inaweza kuwa ni Ramadhani. Mgeni anayetujia ni mgeni mtukufu adhim, anahitaji maandalizi yaliyo mazuri katika kumkaribisha, na maandalizi ambayo yanatakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwa ilham aliyowapa ulamauna al-ajillah, wakatuwekea mfumo maalum wa namna gani tutajiandaa kwa ajili ya mgeni huyu ambaye ametukaribia sisi. Maandalizi ambayo tunayotakiwa tuyatende ni maandalizi ya taa. Si lengo la Ramadhan istidadul at'ima wal ashriba wal halawiyat. Si kwamba malengo ya Ramadhan ni sisi kuandaa vyakula, tukaandaa vinywaji, na tukaandaa vile vitu vitamu vitamu kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani. Lakini maandalizi makubwa ni maandalizi yanayohusiana na nafsi zetu sisi, baina yetu sisi na Mola wetu, baina yetu sisi na ndugu zetu. Tunaachana vipi? Tunaagana vipi mpaka kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ahbabi fillah, hakuna maandalizi ambayo ni ya sawa na ya kweli isipokuwa ni at-taubatu sadiqa, ni toba ya kweli. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitoa na kujingoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza katika siku zote, lakini tujitoe, tujitakase kwa ajili ya kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tauba si mujarradi wa kutamka tu kwamba mimi nimetubia, Mwenyezi Mungu nisamehe, ndugu yangu kama nimekukosea nisamehe. Si hivyo tu, kuna masharti ambayo yanaambatana na kukubalika ile tauba. Jambo la kwanza ni annadam, ujute kwamba kweli mimi nimefanya kosa, nimemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala makosa, natakiwa nirudi kwake, nijute kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika majuto yangu yaambatane na kujingoa na kujitoa katika kosa nililolifanya, na niweke azma ya kweli kwamba sitorudia tena kufanya jambo kama hili. Kuna makosa baina ya Allah na mja wake. Hii ni siri kati yako wewe na Mola wako. Lia na Mola wako, umuombe msamaha kwa yale uliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yale wewe na ndugu yako, sikumtumia salamu kwa mtu, mwambie fulani ansamehe, mfuate ndugu yako, wallahi mimi na wewe tumeteta, ni muda hatujazungumza, tusameheane ndugu yangu kwa yaliyopita. Na iwe ishara pengine chozi likutoke kwamba mapenzi na ndugu yako ilikuwa yamekatika, hamko pamoja. Kwa hiyo tusameheane. Lakini kila mmoja akijifanya ana kibri, yeye ni bora kwa kumkosea mwenzake, kwamba hawezi kumfuata na kumtaka msamaha, hatuwezi kufika. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo hayakuwa sawa katika dini, ila kuna mengine alitanazzal, hakung'ang'ania. Anapeleka ujumbe, anaandika min rasulillah, ujumbe huu umetoka kwa mtume kwenda kwa fulani. Wala wanasema hatumtambui sisi mtume huyo ni nani. Mtume hakuona shaka wala tabu kutanazzal, kurudi chini, kuona kwamba yeye ametenda, kwamba hata akijipunguza cheo chake hana haja. Akasema min Muhammadin, hili ujumbe huu umetoka kwa Muhammad bin Abdullah ila fulan kadha, Musailamatul Kadhab, au ila Malik kadha. Mtume alikuwa hataki kuona kwamba masharti ambayo anaweza yeye akarudi chini na mambo yakaisha akajifanya mkubwa. Hapana, hauwi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote. Ili mambo yaishe, tanazzal, rudi chini, mfate mwenzako nyumbani kwake, ni kazini kwake. Ndugu yangu, nimekuja kwa ajili yako tu, na nimekuja kwamba mimi na wewe wallahi hatusemi vizuri, Nadhani hii ni miezi 4, miezi 6, ni mwaka, hatusemi vizuri. Nimetathmini nafsi yangu, nimeona kwamba sioni la msingi la kunipelekea katika hilo. Nimekuja kwako ndugu yangu, nisamehe kama nimekukosea, nisamehe. Nadhani itakuwa labda nimekukosea, na mimi ni mwanadamu dhaifu. Yameisha mambo na wala hujapungua chochote katika cheo chako, katika wadhifa wako, katika nafsi yako, wala katika kabila lako. Mtu anaweza akaja akasema tu, yani mimi hapa nilipo bwana, mimi nikamwombe msamaha Msambaa yule, nikamwombe msamaha Mdigo yule, hata siku moja labda ardhi ipasuke. Subhanallah, kullukum min Adam, nyote nyinyi mnatokana na Adam. Wa Adam min turabi, na Adam katokana na mchanga. Hakuna mbora baina yenu kwa kabila wala kwa nini, illa bitaqwallah, ubora ni kwa ucha Mungu. Masahaba walimuona Bilali akipanda mtende, akipanda juu ya mtende, wengine wakamcheka kwa ile miundi yake alivyo. Maneno ya Mtume asema miundi hii ni miundi madhubuti mbele ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotafutwa ni pepo, wala si utukufu wa lolote. Kwa hiyo ikhwani fillah, at-taubatu as-sadiqa, toba ya kweli ni kumfata mwenzako ukamuomba msamaha ya kesha, sio kwani tatizo nini? Nishamwambia anisamehe, si basi nimepungua nini? Yani asema vile kwa maana, lakini haitoki moyoni kwamba kweli mimi nimesameheana na ndugu yangu. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun, Allah anatuambia tubieni kwa Allah enyi waumini wote, la'allakum tuflihun, mtafaulu mkifanya hivyo. Kwa hiyo at-tauba ni kujuta, ulie, ujing'oe katika maasiya, uazimie kwamba hutorudi tena katika makosa unayoyatenda baina yako wewe na Allah, baina yako wewe na ndugu yako aliye mu'min. Tauba hiya wajiba fi kulli waqt, kutubia kwa Allah ni wajibu katika kila wakati, lakin bima anna sayuqaddam ala shahr alazim, pamoja kwamba yaja mbele mwezi mtukufu mubarak, fa inna min al-ahra lahu an yusara bitauba, ni jambo la msingi la mtu kufanya haraka arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie. Tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu, shahru tauba, shahru alquran, shahru alghufran, lakini huku tumemtaka Allah msamaha, tumewataka wenzetu baina yetu sisi kwa sisi, tumeombana msamaha kwa sababu tunarudi kwa Allah, ili tuingie katika mwezi mtukufu tujishughulishe na taa na ibada bisalamati sadr wal qulub, tuwe vifua vyetu ni visafi na mioyo yetu ni misafi. Hata ukisimama na ndugu yako katika safu, wasimama kwamba nimesimama na ndugu yangu, lakini aweza kuwa mwingine pia akimuona huyu kasimama safu ile enda kule, wewe wafanya lipi? Una ibada gani unaifanya ikiwa hali ni hiyo, kwamba kwenye safu pia uweze kusimama na mwenzako? Alosimama pale ni Saidi, eh? Mimi nenda kule. Kwa nini? Simpatani naye yule mtu bwana. Ahbabi fillah, at-tauba as-sadiqa, watubu ila Allah jamia, tutubie kwa Allah wote, ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, ili tupate kufaulu. Jambo la pili, ad-dua. Mwezi wa Ramadhani tunauona uko karibu, lakini uko mbali kwa maisha yetu. Nyoyo zetu ziko katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, yukallibuha kaifa shaa. Nyoyo zetu azigeuza Allah anavyotaka. Waamka ni mu'min, Watu wanajua ni kafiri, watu wanajua na kafiri, mtu waamka ni mu'min. Tuombe dua. Dua ndiyo ambayo huenda kwa uwezo wa Allah ikabadilisha kadari ya Allah. Tumuombe Allah, na hili limepokewa kwa as-salafu na salih, walikuwa katika miezi hii, miezi 6 kabla ya Ramadhani, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, waweze kuyatenda yaliyo ya kheri yaliyohaidiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanamuomba Allah wafikishwe, na wakishafikishwa wakiyatenda yale yaliyo mema, wanamuomba Allah miezi 5 Allah akubali yale walioyatenda. Ndugu yangu, si kila unalolitenda unaona limekubalika wewe. Wengine wengi tunazifanya ibada ni mazoea. Wakati wa swala anaswali mtu enda zake, wala hisi katika moyo wake, hivi swala yangu imekubaliwa? Ya Rabbi, ikubali swala yangu hii, ikubali sadaka yangu hii, ikubali ibada yangu hii niliyoifanya. Fayad'u almuslim rabbahu ta'ala an yuballighahu shahra Ramadhan. Tumuombe Allah atufikishe Ramadhani, ziwe ni dua zetu. Kuna ambao kama sisi wametaka kuifika Ramadhani, wamezikwa mwezi uliopita, wengine jana, juzi, wengine leo wanazikwa, na haijulikani nani kesho atazikwa. Sio Ramadhani ishafika bana, hii tumeidiriki, bado hatujaidiriki. Tumuombe Allah atufikishe katika mwezi wa Ramadhani ala khairin fi dini, atujalie atupe khairi katika dini yake, wa fi badani, na katika kiwiliwili. Waweza kuwa mzima wa roho lakini mwili mbovu, huwezi kufunga. Tumuombe Allah afya, atupe afya na uzima, na atuweke katika dini ili tuweze kumtii Allah. Wayad'uhu an yu'inahu ala ta'atin fihi, na tumuombe Allah atusaidie sisi, atudumishe katika taa. Wa yataqabbala minhu amal, na matendo tutakayoyatenda Allah yakubalie. Kwa hiyo ni wakati wa kuomba dua. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Muombe Allah atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan bisalam, tukiwa salama kwenye dini yetu na tuwe salama kwenye miili yetu. Mtu atajiuliza tuwe salama kwenye dini yetu vipi? Ni wangapi mtu shiari yake anajiona ni Muislamu, kumbe jana ashatoka kwenye Uislamu. Kaambiwa jambo la Uislamu, katoa maneno ya kikafiri. Bana wewe ndugu yangu, mbona huswali? Watu wafanye ibada, swali wewe uende peponi. Kamjibu mtu namna hiyo. Alafu kesho Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Kumbe kuna kosa alilofanya. Huku anaswali swala tano, jana kamtukana mama yake, kamtukana baba yake, kamjibu vibaya baba yake, na huku anaomba yeye afikishwe Ramadhani. Kwa hiyo kuna ulioyatenda ambayo ni kikwazo kwako. Kwa hiyo Allah atufanye tuwe salama katika dini na vile vile tuwe salama wa miili yetu. Lakini pia jengine ni kufurahi. Alfarhu biqurbi bulughi hadha ash-shahr, ni kufurahi kwa kukaribia mwezi huu al-azim ulio mtukufu. Je, tuna furaha kwa kuwa Ramadhani au tuanza wengine, mimi nina ngiri nikifunga tu siwezi, sasa hivi ngiri atanipinda. Au mwingine anasema mwezi wa njaa waja huo. Tuna furaha hapa. Sasa ndiyo pale penye ushahidi wa aya hii Allah anasema qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalik Falyafrahu, sema kwa fadhila za Allah na rehma zake, kwa hilo furahini. Ramadhani ni kheri kubwa, ni fadhila kubwa, twatakiwa tufurahi. Huwa khairu mimma yajma'un, tukifurahi ni kheri mno kuliko chochote ambacho twaweza tukakikusanya sisi katika mali, katika mambo ya dunia. Tufurahie kheri hii, ni shaair ya kheri, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran, Qur'an imeteremshwa ndani yake, mwezi wa ghufran, wa msamaha, mwezi ambao ndani yake mna Lailatul Qadr. Ufurahi kwamba sisi twenda kwenye mwezi wa kheri. Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, wamuomba Allah, Mwenyezi Mungu tufikishe Ramadhan. Una furaha. Qul bifadlillah, hapa ndio mahala pake, si kwenye maulidi ile. Qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah, wa birahmatih, na rehma zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo furahini. Ni kufurahia haya mambo ya kheri, msimu ya kheri, ni mwezi ya hija, furahi. Ni wakati wa udhiya, furahi. Ni wakati wa siku 10 za furahi. Katika yale ambayo ni ya kheri twatakiwa sisi tufurahi. Ahbabi fillah, pia maandalizi na kujiandaa na Ramadhan, baraatu dhimma min asiyam, ni kujiepusha na dhima tulilokuwa nalo katika saumu. Kuna wengine waliumwa, kuna siku 2 waliacha, kuna siku 3, kuna siku 4, kuna siku 5. Usije ukasema nani anajua bana, tafunga hizo. Jiepushe na dhima hii, funga siku unazodaiwa, uondoe dhima, usikutanisha Ramadhani na Ramadhani nyingine. Funga. Mwingine anashaka kwamba kuna siku ile mimi naona saumu ilikuwa sina ile. Funga, lipa. Katika hadithi ya Abi Salama qal sami'tu Aisha, asema nilimsikia Aisha radhiyallahu anha taqul, akisema kana yakunu alayya sawmu min Ramadhan, nilikuwa mimi nina deni la Ramadhani, fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, sikuweza kulipa siku nyingine zote isipokuwa kwenye Sha'ban. Na tumeeleza mara nyingi kwenye hadithi nyingi kwamba mama Aisha alishindwa kufunga siku nyingine alizokuwa akidaiwa kwa kuwa mtume yuko hadhiri, yuko naye. Lakini kwa kuwa mtume alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban, na yeye akiichukua fursa ile naye kulipa zile anazodaiwa. Kwa nini? Asema yeye hataki kumuudhi mtume, pengine mtume ana haja na yeye, kwa nini awe amefunga na mtume yupo? Hawa ndio wanawake wema. Nasema sio wale wake zetu, mwenyewe umetoka ukasema ngoja leo nende nyumbani, labda hata namu nikapumzike mchana. Mama yeye njoo, mimi nimefunga. Jamani umefunga wewe, hata mimi hujaniambia. Na kisheria huwezi funga saumu ya sunna, mwanamke hawezi funga ila amwambie nani? Mumewe. Mume wangu bwana, mimi kesho nataka kufunga saumu. Kwa hiyo hata mume asema uko nyumbani mfuate nini? Kwanza mwenyewe kafunga. Lakini katoka na mahasira yake, afika huko nini? Mimi nimefunga. Mwambie utafungua leo kama sunna, kama alfaradhi machaendelee. Kwa hiyo mama Aisha alikuwa akipatiliza wakati ule wa Shaaban ambao mtume alikuwa akifunga, na yeye akijilazimisha kufunga katika kukidhi. Ibn Hajar rahimahullah anasema wa yu'khadhu min hirsiha ala dhalika fi Shaaban, inachukuliwa kwamba ile himma aliyokuwa nayo mama Aisha katika mwezi wa Shaabani kuwa ndio anaolipa, annahu la yajuzu ta'khiru alqadha hatta yadkhula Ramadhan, ni maana kwamba haifai kuichelewesha kadha mpaka Ramadhani ikafanyaje, ikaingia. Na ndio maana alikuwa akijibidisha katika Shaaban kuweza kuhakikisha kwamba anafunga. Ahbabi fillah, Hizi ni nyakati za kujiandaa bililmi, kusoma mambo yanayohusiana na saumu, ili mtu aingie Ramadhani akiwa anajua hukumu zote. Sisi kila siku maswali ni hayo hayo, utaulizwa hivi, mimi ikiwa nimelala sina nia, somo yangu ni ya kuwaje? Kila mwaka maswali ni hayo, ambapo wewe watakiwa ujifunze ibada yako hii, uyajue yote yale ambayo yanayohusiana na saumu. Ahbabi fillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tuko safi na tumetubia kwa Allah at-taubatu an-nasuha. Wa aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ahbabi fillah, miongoni mwa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni almusaraa fi inhai al-a'mal allati kad tushghilu almuslim fi Ramadhan an al-ibadat. Ni kuhakikisha mtu kama ana kazi zake akasema hizi ngoja nzimalize zisije zikanishughulisha Ramadhani mimi na ibada. Na ndio maana unakuta wale watu wanaothamini Ramadhani, hata kama mwingine anafanya kazi serikalini, likizo yake anaiomba iwe Ramadhani ili atafaragh kwa ibada, awe anashughulika na ibada. Ramadhanu shahrul birri wal hasanat, shahrun bihi tasifu an-nufus min al-adha bitilawati al-Qur'ani wat ta'at. Ramadhani ni mwezi wa mema, mwezi wa ihsan na mambo mema, mwezi wa kusoma Qur'ani na kujishughulisha na taa. Wamaliza kazi zako mapema. Hivi sasa najiandalia vyela vyangu hivi vya iftari viko Ramadhan, na tafarraha kwa ibada tu, sio ukose hata muda wa kusoma Qur'ani, huna muda wewe wa kukaa katika majalisi dhikri. Kwa hiyo ni wakati wa istidad, musara, tufanye haraka, tuna kazi zetu tuzimalize vizuri. Sio bana, kipindi hiki mimi napumzika. Wengine wenye pesa zao ikifika Ramadhani hata biashara yake ufunga huyo, enda zake umra, anakaa huko anatafarraha kwa ibada, tafungua baadaye. Ni kazi yake, ana uhuru wake. Wala tuseme kwani kufanya kazi pia si ni ibada? Ndiyo, ni ibada ikiwa huna. Ikiwa unacho na ushajipanga, wajiwekea mapumziko, kwa sababu hata hiyo kazi na nini ina mapumziko. Kwa hiyo mapumziko yangu ni Ramadhani, nitafaragha katika ibada. Ahbabi fillah, huu pia ni wakati wa kukaa kila mmoja na watu wa nyumbani kwake na kuwakumbusha kwamba wanangu, mke wangu, Ramadhani inakuja. Uwafundishe mambo yanayohusiana na saumu, uwekee mazingira ya kufanya ibada, si mazingira ya kina mama kushinda majikoni kuanzia asubuhi mpaka usiku, yeye yuko jikoni, ibada yake ni kupika tu. Mwambie mke wangu, futari moja yatutosha. Tukipika futari yetu hii basi, kama kuna daku letu hili latutosha. Sio mke atakaa jikoni atakesha bi anwa'i la at'ima, vyakula aina mbalimbali vikiletwa pale, wala hakuna walaji, vyarudishwa, vingine vyawekwa au vyatupwa kwa wale wenye israfu. Wakati ilikuwa ni wakati maalum wa kutafarraha kwa ibada. Ahbabi fillah, ni wakati kwa wale wenye elimu pia kuandaa Rasail, alkutaibat, vijitabu vya risala vidogo vidogo vyenye ujumbe wa mambo ya Ramadhani, hukumu za Ramadhani, yanayohusu Ramadhani, mambo ya wajibu ndani ya Ramadhani. Vile vipeperushi vikigawanywa, watu watafaidika na vitu kama hivi. Haya ni mambo yote ya kheri ambayo yanaonyesha kweli tuko katika istidad na Ramadhani. Pia istidadi ni kule kufunga, ambako wale walioanza mwanzo kufunga Shaaban wana haki ya kuendelea nayo. Wale ambao walikaa mpaka wakasubiri nusu Shaaban waache, lakini wakati wa istidad wa kufanya wingi pia kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ili iwe ni istidadi kwa ajili ya Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.